Bwana, kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya KMC, wao wanaita ni dabi ya baba mwenye nyumba na mpangaji. Nimekutana na ndugu zangu hapa Kisugu pamoja na mchungaji, mashabiki wa klabu ya Simba lakini ni wanachama. Bwana, kwema?
Kwema, salama kabisa.
Mambo anasemaje? Bwana mchungaji, vipi?
Kwema kabisa, Mungu ni mwaminifu sana. Yeah.
Mambo anasemaje?
Mungu ni mwaminifu sana.
Bwana, mnakwenda kucheza mechi ambayo mnautumia uwanja mmoja. Nyinyi ni uwanja wenu wa nyumbani, pia KMC naye ni uwanja wake wa nyumbani. Unadhani mechi itakuwaje? Kwa dakika chache.
Kwanza hii mechi inakwenda na kihistoria. Niliwahi kuzungumza ni mechi ya kihistoria. Moja ya historia ya hii mechi kwamba mwaka jana nafikiri kipindi kama hiki tulicheza na KMC kwenye mechi ya 10. Na mwaka huu tunakwenda kucheza na KMC ni mechi ya 10. Mwaka jana wakati tunacheza na KMC mechi ya 9 kwenda kwenye mechi ya 10 ndio mechi ambayo mmoja ilianza kututoa kwenye mstari, kwa maana kwamba tulipata suluhu 2-2 na nani na KMC. Kumbukumbu kama zitakasaa katika uwanja wa Uhuru. Na mbaya zaidi wakati tunatoka kucheza na Dar es Salaam Young Africans tunapoteza game. Mechi iliyofuata naamini kama kumbukumbu itakuwa imekaa vizuri ndio tukaja kucheza na KMC tukapata suluhu. Kwa hiyo ni mechi nyingine, ni mechi ambayo tofauti. Mimi naamini sisi kama Simba tumekuja kivingine, tunachukua historia ya mwaka jana tunaibeba, tunaiacha mlangoni, tukiingia kwenye pitch tunakwenda kuandika historia mpya ya kuweza kupata point 3 dhidi ya KMC.
Sawa bwana mchungaji. Mchungaji, mnakwenda kukutana na timu ya zamani ya kiungo wenu Awesu Awesu. Hebu mpe maneno machache Awesu kuelekea mchezo wa leo.
Mechi ya leo itakuwa ngumu lakini tutashinda. Tutashinda na naona leo kutakuwa na magoli mengi zaidi. Ya, magoli mengi nayaona siku ya leo.
Kuanzia mangapi?
Tutashinda, naona kuanzia 2 kwenda juu. Tutashinda kwa kishindo siku ya leo. Na wana Simba leo watafurahi zaidi. Ya.
Sawa bwana, lakini tumalizie kidogo timu ya taifa kwa sababu Kisugu, wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa ukisafiri nayo kwa mara nyingi. Tumeona kikosi kimeitwa, nyota wengi wamerudishwa kikosini, wale ambao hawakuitwa wamerudishwa tena, ikiwemo Shomari Kapombe, Aishi Manula naye ameitwa. Kwa upande wako, baada ya kuona ile listi sasa, orodha ile kuelekea kufuzu AFCON, una maoni gani?
Tumebakiwa na mechi mbili dhidi ya Guinea, dhidi ya Ethiopia. Bado hatujaweka msimamo katika msimamo wa 100% kuona namna ambavyo sisi tumefanyaje, tumequalify. Mimi nafikiri mwalimu amejaribu kuita wachezaji ambao yeye ameona wana experience kubwa, wanaweza kwenda kuendeleza mapambano zaidi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nimpongeze sana mwalimu Kaim Coaching Ahmed Morocco, kwangu ni kikosi kizuri, lakini waambie tu wachezaji wa Tanzania, hakuna mchezaji mwenye mali ya timu ya taifa. Mchezaji unaweza ukaitwa leo, kesho usiitwe, na ukaitwa kesho, kesho kutwa ukafanyaje? Ukaachwa. Dhamira wa Tanzania kuona kwamba tuna qualify kwenda final nani AFCON 2025, si ndio? Morocco. Kikubwa dua na sala ili kuona namna ambavyo mipango inakwenda kufanyaje kutimia. Kwangu kikosi ni kikosi kizuri, ameita wachezaji ambao wana experience kubwa na imani wanakwenda kulisaidia taifa. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda qualify katika mashindano ya AFCON 2025 Morocco.
Bana Kisugu, nikushukuru sana, nikutakie kila laheri pia.
Asante, nami nishukuru sana Bwigane, kazi kubwa, kazi nzuri.
Bana mchungaji, neno la mwisho sasa kuelekea katika mchezo huu wa leo, lakini pia kuelekea katika mechi zijazo za timu ya taifa.
Timu ya taifa sasa hivi itafanya vizuri. Kwanza kuna kitu kikubwa ambacho watu hawajajua. Serikali ikiwa nyuma ya timu ya taifa lazima timu ya taifa ifanye vizuri siku zote. Yaani national team yote ukishaona kwamba haiko na serikali haiwezi kufanya vizuri. Hasa ukiangalia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, yeye ni mstari wa mbele kwa ajili ya national team. Kwa hiyo Simba national team lazima ifanye vizuri zaidi. Na mbaya zaidi ni kwamba wachezaji waliochaguliwa wamechaguliwa wachezaji ambao ni wazoefu. Nimepata habari kwamba Kapombe yupo, Manula yupo, haya Samatta yupo, haya Msuva yupo. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wazoefu ambao wanaweza kupa matokeo muda wote. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba safari hii tutafuzu chani, tutaenda na finali hizi tutaenda mbali zaidi. Watu usifikiri siku zote national team ukiona inafanya vizuri siku zote, kwanza serikali, wizara iwe pamoja na national team, lazima itatoboa tu.
Na ndio hicho ambacho.
Ndio kitu ambacho nakiona kinafanyika.
Bwana mchungaji, nikutakia kila laheri kuelekea mchezo wenu wa leo dhidi ya baba mwenye nyumba.
Yaani pamoja kusema tuko kwao, tunakuja kuwafunga kutana kwao hapo hapo. Na goli nyingi tunaziona.
Mpangaji unataka kuleta jeuri kwa baba mwenye nyumba.
Wapangaji wana, ngoja nikueleze kitu kimoja. Wapangaji wana nguvu kuliko mwenye nyumba. Ndio maana unakuta mwenye nyumba anaenda kumkopa hela mpangaji. Lakini nyumba ya kwake kwamba yeye msaidie hapo. Lakini yeye ndio mwenye nyumba. Kwa hiyo leo kinachoona kufanyika ni kwamba hivi leo hii yeye anakuja kutukopa leo. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.